Na zaidi ya vijana 100 katika kaunti ya Bungoma wameipongeza serikali kutokana na hatua yake ya mpango wa mafunzo ya kimsingi ambayo wanadai yamewawezesha kupata ujuzi unaofaa wa kibiashara. Taarifa hiyo na nyinginezo ni katika mkusanyiko wetu wa habari za magatuzi.
Hafla hiyo ya utoaji mafunzo iliandaliwa na Wizara ya Ustawishaji Vyama vya Ushirika na Mikopo, inaangazia ujuzi wa vitendo kwa biashara ndogondogo. Walionufaika walisema mpango huo umewapa mwongozo wa jinsi ya kuendesha biashara pamoja na kuepuka ubadhirifu.
What we have learned today is how we can be able to grow as youths by coming up with cooperatives and being able to be trained on how, if we get these grants, how can we maximize on them so that we are able to create jobs instead of waiting for the government to really come and get hold of our hands.
Kando na hayo, zaidi ya wanafunzi 700 kutoka nchi Uganda wamewasili jijini Mombasa kwa ziara ya kielimu na shughuli za burudani ya siku 4 itakayopiga jeki sekta ya utalii nchini wakati msimu wa sikukuu unapokaribia.
Uganda is a very strategic market for Kenya. It is our number one source tourism market in Africa, contributing approximately 31% of all the arrivals from the East Africa region. From our overall arrivals, Uganda is our number 2 source market after the US with a market share of 9.4%.
Kwingineko, walimu wa shule za sekondari msingi katika kaunti ya Kilifi wanatishia kugoma kuingia madarasani mwakani, wakitaka tume ya kuajiri walimu TSC kuwapa kandarasi ya kudumu.
We want to call upon the Teacher Service Commission to take this matter seriously and confirm these teachers so that they can get employment on permanent and pensionable terms.
Wakati huo huo, baadhi ya wabunge wa bunge la kaunti ya Migori wametishia kuwasilisha hoja ya kumng'atua mamlakani naibu gavana Daktari Joseph Mahiri.
Impeachment is not an event, it is a process. So hiyo process inaendelea as we speak. Niko na documents hapo, zaidi ya document 14 zenye niko nazo hapa.
Hatimaye, mahakama ya utatuzi wa mizozo ya ardhi ya Ol Kalou imepiga marufuku upanzi wa mikalatusi mita 30 kutoka maeneo ya maji. Aidha, mahakama hiyo imeagiza miti yote ya mikalatusi ambayo tayari imepandwa kwenye maeneo hayo kung'olewa katika kipindi cha siku 45.
Eucalyptus trees shall not be planted, and if already planted, the same shall be uprooted in the following areas. At a distance of less than 30 meters from a wetland, riparian zone, water catchment areas, rivers, streams of ponds, and the immediate surrounding of lakes, ocean, ponds, dams, and other bodies of standing water.
Noel Ongeso, Darubini.